Karibu tena, tunakukaribisha tena. He's a public speaker na tunataka tujue ili swala la ndugu, marafiki kuwa so close, yaani mtu unamkuta yuko close na shemeji yako au mpenzi wako na kuanza kuongea naye kwa muda mrefu, kila saa unamkuta anaongea naye, wanapanga mitikasi, yani for long hours, usiku nini, yuko tu anaongea na shemeji yako. Kwanza tuangalie ili swala unalichukuaje? Unalichukuliaje? Ni sawa kwa shemeji yako kuongea, I mean, rafiki yako kuongea na mpenzi wako?
Kwanza kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tukifahamu, mawasiliano hujenga mahusiano. Hicho ni kitu cha kwanza. Mawasiliano hujenga mahusiano. Kwa hiyo aina ya mawasiliano mnayowasiliana yataamua mahusiano gani mtengeneze nyie watu wawili.
Yeah.
Kwa mfano, mimi na wewe ni mme na mke. Alafu nimekuja na kaka yangu mfano. Naona kaka yangu is so close to you, anakwambia umependeza, shemeji una unajua kuna vitu anakwambia yani sio vya kiushemeji vya kukwambia.
Damu zimeclick. Ni vile vya kimapenzi mapenzi, mahaba mahaba, yeah.
Yes, vya kimahaba yani, yes. Kwa hiyo lazima uwe makini ni mawasiliano yapi mnawasiliana nini. Lazima ujue, kwa sababu aina ya hayo mawasiliano itaamua mahusiano yapi mwe nayo. Mimi siwezi nikawa niko na mke wangu alafu rafiki yangu wa kike ananipigia simu saa 5 usiku. Ana shida gani? Hata kama ana shida ni important, lakini hapana, hamna business ya saa 5 usiku.
Mnapanga business, labda kuna business meeting.
Kama ana shida atatuma message.
Amna business.
Rafiki yako wa kike, that's another thing altogether.
Yes.
Yani naongea kwamba mimi na wewe tuko kwenye mahusiano, marafiki zangu au ndugu zangu, mawasiliano yao na wewe.
Ndio. Yes. Yeah.
Umeelewa? Let's say usiku Eli, wewe unachati na rafiki yangu tu, sisi tumelala, wewe unachati
Yeah.
Na rafiki
na nani? Eti ona amenitumia message hapa na nini, mnachati.
Nimekuelewa. Anyways.
au dada yako,
Yani
Yeah, yeah, nimekuelewa.
dada yake girlfriend wako, kwa hiyo mnachati tu nini?
Yeah,
Na ni dada yake.
unajua mfano pua na jicho vyote vipo kichwani, lakini vinafanya kazi pamoja, lakini there is a distance. Lazima ukeep distance katika mawasiliano yako. Lazima ujue nani ni nani na nani wa kuwasiliana naye wapi. Kwa hiyo siwezi mfano nikawa nina mahusiano na Boke alafu nikaanza dada yake labda na chat naye labda saa 5 usiku alafu nimemnunia huyu mwenzangu pembeni. Kwa hiyo lazima ukeep distance. Kuwa pua na sikio ni sehemu ya mwili, lakini lazima ukeep distance kwa sababu mahusiano mengi watu wanagombana.
Na mkija kupatana, wakija kupatana sasa na mwenyewe si ataona kwamba kwa nini huyu hapa ulikuwa uniongelesha wakati tulikuwa tunaongea vizuri tu kabla ya kugombana, tulikuwa tunapigiana simu tunaongea, sasa kwa
Yes. Na ndio chanzo cha sababu. Kwa sababu mnavyowasiliana, unajua kwanza shida kubwa iliyopo sio namna mnavyowasiliana tu. Shida ni trust. Mnaaminiana kwa kiasi gani? Trust maana yake ni something is truthful, something is reliable and something is strong.
Yes.
Nitaelezea kwa Kiswahili. Kuwa kitu hiki kitu unachokifanya ni mfano nimekuja hapa kwenye show, mkanipa kiti nikakikalia mara ya kwanza kikaniangusha. Niamini mimi kila sehemu nitapokuwa nikienda nikipewa kiti cha kwanza nafanyaje?
Na test.
Nakikagua, na test. I have experience with broken chair. Mfano mimi niko na mahusiano na dada hapa. Anajua kabisa, yani anajua kabisa Elias nikimwacha achati na dada yangu is a broken chair. The meaning of trust kuwa it's something is true, kuwa anakuamini kwanza, kuwa unachokisema ni kweli. Pili, reliable, wewe ni uhakika. Tuna uhakika jua linatoka mashariki linaenda magharibi, lakini hatuna uhakika mvua itanyesha ama inyeshi. Strength, hiki kiti nina uhakika siku nimefika hapa sijakichunguza, maana yake nimekiamini, nimefika nimekikalia, naamini kina uwezo wa kunibeba.
Usitanili sana.
Yes. Nina imani kuwa kina uwezo wa kunibeba. Kwa hiyo shida kubwa iliyopo kwenye mahusiano, mwanamke anamjaribu mwanaume, na siwezi nikajua hiki kiti kitanibeba ama kitanibeba kama sijakikalia. Na kama trust maana yake something is truthfully reliable and strong, means uwe na uhakika once trust is broken, ujue suspicions zinaanza, doubt zinaanza. Baby unaongea na nani? Mama unaongea na nani sasa hivi?
Naongea na dada yako.
Naongea na yani lazima hayo maswali, maana yake nini? Umeshavunja uaminifu. Kwa hiyo hata aina ya mawasiliano mtakuwa mnawasiliana, anajua mme wangu akiwasiliana na dada yangu, na dada yangu yuko hivi, dada yangu she's romantic than me.
Anajua kwa sababu she has experience with broken chair.
Wewe unaogopa kuibiwa, lakini sasa kwa mfano huyu ni girlfriend wako anaongea na dada yako, umeelewa?
Eh? Eh. Yeah. Yeah.
Huyu ni dada yako, yani ni ndugu yako kabisa, yani
Yeah, yani undugu ndio sisi ni familia lakini yani sisi ni ndugu lakini distance.
sio kaka yako.
Yani ndio maana nimekwambia sikio na pua vyote viko katika mwili lakini lazima uweke mipaka. Mipaka ni muhimu kwa sababu mipaka ile unajua first impression ina matter. Yani the way unavyowasiliana na mtu itaamua wewe mwasiliane nini. Mfano mimi siwezi nikawa na chati na shemeji yangu namwambia, ah, vipi umelala na jamaa? Umevaa nini usiku?
Ah, wezi, no, haya, hizo sio conversation tunazozongelea.
Aina ya mawasiliano kama hayo. Umeona?
Conversation
Yes, hayo ni mawasiliano. Sasa ndio maana nimesema mnawasiliana nini?
vipi?
Yaani yes.
Sasa ikatokea sasa wewe una chat na ndugu wa mke wako wewe, na katika kuchati kwenu moja kwa moja kuna dalili fulani anazionyesha za kukuhitaji kimapenzi wewe.
Ndio. Yeah.
Utachukua uamuzi gani? Utamwambia mkeo kwamba ndugu yako anataka kumkosea adabu, au na wewe kwa utasema nitakula kuku na mayai yake?
Hapana, mimi kama mimi. Kwanza kitu cha kwanza ni nafasi uliyompa huyo ndugu yake au huyo ndugu, yani ni nafasi ipi? Unajua watu wanaumiza, yani ili umie sana inategemea kiasi gani umempa yule mtu moyoni mwako. Yani mtu baki huko nje akija akanitibua, nitamchukulia poa. Mfano mimi mke wangu, najua mke wangu na dadake, they are friends, they are family. Alafu na mke wangu najua kabisa ananipenda sana, alafu akagundua mimi na cheat. Natoka au na dalili zozote. Unajua kuna vitu ni vya kuongea lakini sio kila kitu cha kuongea. Yaani sufuria ukilikuta ukilishika ukichukua ukalipeleka jikoni unalipeleka na mikono. Lakini likishachemka huwezi ukalishika na mikono, lazima ulishike na kitambaa ama usubiri lipoe. Kwa hiyo mimi siwezi nikatoka straight dadako there is this ama namuonyesha message.
Yaani hapo tunaongelea topic nyingine kabisa.
Yeah.
Yaani Mwanne ameleta kitu kingine tofauti kabisa ambacho ni it's another whole discussion, big one.
Yeah. Yeah.
Mimi nataka tuongelee hizi inappropriate communications, kwamba hauna mahusiano hayo kabisa, wala hata hauna feelings na rafiki yangu wala ndugu yangu wala nini, na mimi nakutrust.
Yeah.
By the way, mimi whether I trust you or I don't, mawasiliano na rafiki yangu na ndugu yangu yaliyopitiliza sitaki, yani that's it, sitaki.
Yeah. Of course hata mimi pia siyahitaji.
So yes, ile inappropriate kwamba sawa shemeji, shemeji na shemeji tuna click, unajua mimi na shemeji tuna click ile kwamba hakuna any sexual naniliu attraction hapo, nothing, but just tuna click mawasiliano nini, shemeji, oh, una nini, tutoke sijui twende wapi, umetoka na shemeji nini nini, sijui mna chat, yani yale mimi ndo ambayo nataka tuyaongelee yale ambao some other people they think it's appropriate.
Yeah. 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 Yeah.
Kwangu mimi naona ni inappropriate.
Yeah.
Why? Zamani nilivyokuwa mdogo I didn't know, na mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi alikuwa na boyfriend wake. Mimi na yule boyfriend wake tulikuwa tuna click vibaya mno, to a point where kumbe nilikuwa nampigia rafiki yangu simu namuuliza atakuwepo, anakuja leo, siku ambayo anaenda nyumbani kwao, tuko wadogo tunasoma hapo, anaenda nyumbani kwao na mimi ndo naenda kumtembelea rafiki yangu. Tukifika pale tunaongea kuhusu muziki, tunaongea sijui kuhusu nini, tuna come same background, yani tulikuwa tuna click sana. Kumbe to a point where akinywa maji kwenye glasi, nachukua na mimi nainywa ile ile glasi. Mi sioni. Siku hiyo rafiki yangu alinifungia safari, akaja nyumbani getini. Nafungua geti, alinianzia hapo, akaniambia we bibi, sikuelewi. Boyfriend wangu unamtaka au vipi? Naambia vipi? Kwanza huji kwetu mpaka yeye akija. Pili, ukifika pale mnaongea sana. Tatu, hadi glasi anaonywa maji, wewe unanywa maji. I didn't know, mimi nilikuwa naona poa tu. Ndio niko okay.
Yeah.
Kumbe unaona it's a, oh, okay. Na hatukuongea kuanzia siku hiyo mpaka leo. Sijui unanielewa mpaka leo yani.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Mawasiliano hayo ndio ambayo nayaongea Eli.
Yeah. Yeah.
Sawa. Hata kama hamna any sexual anything, hamna any attraction.
Sio sawa. Yeah. Ndio maana kama nilivyokuambia mwanzoni, kitu muhimu ni yes, unamtrust ndio, lakini kitu muhimu cha msingi ni distance.
Let's say trust ipo, mimi nakutrust wewe.
Lazima keep distance. Yaani unataka usiumizwe, msizinguane, distance. Mfano umetoa mfano mzuri. Yaani hata mimi ningekumind.
Umeona?
Mimi hapa ningekumind.
Ila mimi nilikuwa sioni kama tatizo.
Why do you become close to my man?
Yaani mimi nilikuwa sioni tatizo mwenzako.
Umeona? Kwa hiyo kilichosababisha ni ukaribu. Mahusiano manake you guys mnawasiliana sana.
Yani yani ukitaka uharibu mahusiano, haribu mawasiliano.
Yeah.
Yani hiyo ndio formula ilivyo. Unataka watu wasihusiane vizuri, unaharibu mahusiano. Fanya research kubwa. Kwa nini watu wanapishana kwenye mahusiano? 95% it's communication.
Mawasiliano.
Kwa hiyo ukishalinda sehemu ya mawasiliano, na mawasiliano unalinda nini? Kwa kuinvest katika trust.
Yeah.
Kuwa mke wangu anajua kabisa sasa hivi hii simu kweli huyu ni mfanyakazi wa wapi? Mimi ni mfanyakazi, ana uhakika nitapigiwa simu saa 5 usiku, labda server iko down, na ananipigia ni bosi wangu na ni mwanamke. Kama nimeinvest katika trust, maanake mke wangu atakuwa ana uwezo wa kuniamini. Mfano, nimewahi kumdanganya, labda amenipigia simu nikamdanganya, bwana nilikuwa nawasiliana na huyu ni bosi wangu ni nini, ama akakuta message zisizo sahihi, labda ni za rafiki zake ama rafiki zake. Mfano wewe una rafiki zako afu I'm so close to your friends, naanza kutengeneza mazingira ya suspicion, mazingira ya kunidoubt. Kwa hiyo mwisho wa siku hata nikikwambia "There is nothing between us," hautaamini, itakuchukua muda kunielewa. Mfano rafiki yako ilimchukua muda kukuelewa kuwa he was not in relationship. Alikuwa anaona unachokifanya, unakunywa maji. Kwa hiyo na trust inategemea unaona nini. Hamna mtu alikwambia Mungu yupo, lakini kila siku anambia kuna Mungu, kuna nini, ikakujengea nini?
Yes. Yes.
Trust.
Yes.
Kwa hiyo trust inategemea unaona nini, unasikia nini. Boyfriend wako ana cheat, kama hujaona ama amejenga ameinvest katika trust, utapotezea. Lakini amekwambia, mtu amekuja anakwambia ana cheat boyfriend wako, alafu na wewe kuna suspicious unaziona kwenye simu, labda message ikiingia katia password kila sehemu, lazima atengeneza doubts, suspicions. Na kama unatengeneza doubts, manake it is just trust issues. Unataka uwe na mahusiano ama mawasiliano mazuri, deal kwanza na trust issues. Ukimaliza trust issues, utawasiliana vizuri. Hata mke wako ana uhakika yule mtu unayewasiliana naye, hata kama ni dada yake, lazima utawasiliana naye vizuri.
Ila si
Alright, kuna matatizo yakitokea kwenye familia, kwa mfano, matatizo yametokea, wewe you're a difficult person.
Yeah.
Natoa tu mfano. Ndugu zako hawawezi kukuapproach na wameshafanya hii approach, yani wameshafanya connection na mke wako au girlfriend wako, anaweza kuongea naye. Wewe ni better ndugu waje kukwambia wewe mwenyewe hilo tatizo la kifamilia au ulisikie kutoka kwa mke wako au girlfriend wako, kwa sababu you're not married. Natoa tu mfano. Is it better usikie kwa mwenza wako au ndugu zako? Na ndugu zako it's hard kuapproach wewe kwa sababu labda wana connections, wewe unasema ah, ukimwambia wewe ndo labda anaweza kukuelewa vizuri kwa sababu wewe uko karibu naye nini nini. Kwa hiyo yani sawa, tunaelewa kwamba tunahitaji mipaka, lakini kwenye hii situation wewe unaichukuliaje?
Mimi binafsi kwanza mke wangu ama girlfriend wangu, she is my priority, number one priority.
Ndio. Yeah.
Na mi nina uhakika binadamu, yani duniani tumekuja kila mtu individual mmoja mmoja, na tumetofautiana katika makuzi.
Yeah. Yes.
Mke wangu alivyokuzwa ni tofauti na mimi nilivyokuzwa. Kuna type of conversation, yani kuna type ya message mke wangu akideliver kwangu naelewa anamaanisha, na kuna wengine anaweza kawa anamaanisha lakini hajui namna sahihi
Ya kukuingia.
Yeah.
ya kumaanisha anachotaka kukwambia. Mfano ndugu zangu wameenda wakamjaza maneno mke wangu kuwa mimi nachepuka. Wao hawezi kuja kuniambia mimi. Definitely watapitia kwa mke wangu. Na wakipitia kwa mke wangu sasa hapo kitu cha msingi ni yeye hiyo message ataideliver, anaideliverje kwangu. Na tunatofautiana katika namna ya kutoa ile message.
No, mimi naongelea kama tatizo la kifamilia yani.
Yes. Kwa tatizo la kifamilia mke wangu nitamsikiliza sana.
Kwa hiyo will you be comfortable kwamba familia wakuweza kuja kuniambia mimi wameenda kwa mke wangu?
Yes, nitamsikiliza, yani tena nitampa uzito mkubwa kuliko hata ndugu zangu.
Oh, okay.
Kwa sababu she's a woman I'm sharing life.
So the communication is important kati ya ndugu na lakini isipitili.
Yes. Yes. Isipitilize. Na muhimu ni wanawasiliana nini.
Sasa.
Sio kuna matatizo ambayo wanaweza kaniface straight. Mfano ni matatizo ya kiukoo. Sio lazima wapite kwa mke wangu kwa sababu mke wangu afahamu chochote kuhusiana na ukoo wangu. Wakiniface mimi naweza nikatoa majibu sahihi, lakini ni kitu ambacho kinahusisha familia yetu generally.
Yes.
Wakimwambia mke wangu, yani mimi hata aje baba yangu ananiambia kitu fulani, mwanamke wangu ni mke wangu, nitamsikiliza na nitamuelewa hata kama sitamjibu kwa namna alivyotaka yeye, lakini mke wangu, she's my priority.
Yes. Yes.
Lazima nimsikilize, nimuelewe.
Na nimpe feedback nzuri. That's it.
Okay, kwa kumalizia basi, okay.
Ukweli upo wapi? Ukweli upo wapi kwamba kuna wakati mwingine wanaume nyinyi mnaonekana ni dhaifu, unaweza ukashawishika katika mapenzi kama sio rafiki wa mkeo ama mpenzi wako au ndugu wake wa damu vile vile. Hii ukweli uko wapi katika hili?
Ukweli upo. Sisi kweli wanaume wengi wanasema sisi ni dhaifu. Sio kwamba ni dhaifu, lakini unajua nyie wadada bwana, mimi nasemaga siwezi nikashindana na mwanamke. Yaani hata Mungu mwenyewe amesema wanawake ishi nao kwa akili. Yaani tunaishi na nyie ila kwa akili.
Kivipi?
Kivipi? Tuko kwenye topic ya mawasiliano.
Ndio.
Mfano mimi siwezi, yani hata kama mfano wewe una dada yako and she's more romantic than you, na labda ananitaka mimi.
Kama nilivyozungumza pale awali kwamba mawasiliano yetu naanza kuonyesha vijidalili vya kukupenda penda.
Yes. Hivi jidalili dalili. Sasa kitu cha kwanza, huu ni kama ushauri. Cha kwanza mimi kama sitaki, unajua yani kununa ni maamuzi na kucheka ni maamuzi.
Okay.
Kwa hiyo kama yeah.
Kidogo tumepata simu kidogo, tuna Godfrey kutoka Kigoma, afu tutamalizia ulichokuwa unaongea samani kidogo.
Yeah. Yeah.
Godfrey, karibu DADAZ.
Halo?
Godfrey, uko karibu sana na TV yako, tafadhali punguza sauti, kaa mbali na TV alafu zungumza unachotaka kuzungumza, tunakusikiliza.
Halo? Maoni yangu ni kwamba tunapokuwa na mahusiano kati ya ndugu na tunatakiwa tusionyeshe moja kwa moja. Nasema hivi, tusiwe na mahusiano ya moja kwa moja kuonyesha dalili za mapenzi, lakini tuwe na mahusiano ya kuonyesha mafundisho fulani kwa jamaa na ndugu, lakini tusizame moja kwa moja. Hayo ndio mashauri yangu, maoni yangu.
Okay, asante kwa maoni yako.
Okay, asante sana.
Lakini David Osanga wa Facebook anasema hapo kwenye mtu kati, mimi kwa upande wangu siwezi kuruhusu marafiki zangu wawe na mawasiliano ya karibu na mpenzi wangu, cause marafiki hao hao ndio wabaya, so sipendi kabisa tabia na sitaki mke wangu afanye
Yeah.
Hivyo.
hivyo.